Sababu ndio wanalipiwa mara mbili, ale wanaenda huko, Ibilisi anawapatia mshahara mara mbili, wanaenda huko kwenye wangeenda kushiriki kanisani, labda angehubiri, labda angeomba, labda angepokea neno, lakini kwa sababu ya pesa anaenda. Na Biblia inasema mtu hawezi tumikia wafalme wawili, yani pesa na Mungu. Au watu wa mbele wako nyuma huko mwanzo kabisa walikuwa na umoja, walikuwa na umoja kabisa na kwa moyo mweupe. Lakini kwa leo unaona hata kanisani watu wanaimba pamoja, lakini humo humo mkwaya wako wanasengenyana. Mmoja anasema sipendaki nisikie sauti ya huyu, na mwenzake akipima tu sauti inatereza, unaona na mkutano inaona jinsi anamwangalia mubaya. Lakini wako waimbaji wa fasi moja humo humo mkanisa, unaona wengine wako sasa, hapana, mimi sipendake huyo. Na wako mkanisa wanapotoka lutetano luko mule lwa mingi, na hata umo humo wako wanatetana, mhubiri kwa anahubiri, waimbaji wanaimba, waombaji wanaomba, lakini lutetano luko ndani. Ni kanisa ambalo adui ameingiza vitu vyake. Mahali pa upendo, upendo wa wengi imepoa kwa sababu ya kuongezeka maasi siku hizi. Na wenzetu walikuwa wanakula chakula nyumba kwa nyumba, wanaingia humu wanakula nyumba kwa nyumba, lakini leo watu hawaaminiani. Watu hawaaminiani, wako Wakristo lakini hawaaminiani, hawezi kula kwa mwenzake. Wanampatia chakula, alisema hapana, sitakula. Kwa sababu gani? Anashakia ule mwenzake, labda huyu alishakuwa elema, alishakuwa mjumbe wa Ibilisi ambaye anaweza kunishawishi ama anaweza kunipatia vyakula vibaya. Ndio kanisa siku hizi inakuwa katika hali ya hatari sana. Tunaishi siku za mwisho na upendo wa wengi imepoa, ile umoja hakuna, ile umoja hakuna. Watu kushika neno la Mungu haiwezekani. Tunaona wengi kabisa ambao walikuwa watumishi wazuri ama tumewaita watumishi wazuri, lakini hao hao nyumba zao wamezibomoa ama zimebomoka, ama mwanamke ndio anabomoa au mwanaume ndio anabomoa kwa sababu ya pesa ama ya mambo mengine. Watu hawaelewani. Biblia inasema mume ampende mke wake, lakini unaona mume iko na wengine, macho iko nje, iko anatafutia nje, upendo wa umu wake hamuna. Unaona Biblia inasema na mke amtii mume wake, lakini unaona mke naye hatii, yeye ndio anakuwa kichwa. Biblia inasema kichwa cha nyumbani ni mwanaume, lakini huko Ulaya mambo inaharibika, inaharibika, na hata Afrika nayo inaendelea kuharibika. Kwa sababu gani? Kila mtu anasema seme tuko egalite, tuko yani 50 kwa 50, ndio vile wanasema, lakini Biblia haisemi vile. Kila mtu ashike neno la Mungu. Tunataka kwenda mbinguni. Kila mwenye anataka kwenda mbinguni afuate neno la Mungu. Na mwenye hapendi kwenda mbinguni, mwenye anapenda vya dunia, apende vya dunia. Mungu hakazi. Ingekuwa Mungu anatia mkazo kabisa kwa watu, kila mtu angeokoka. Kwa sababu Mungu ana uwezo, anasema hivi na hivi, ana kazi na vitu, watu yote wanaokoka. Lakini anatupatia uhuru, kila mmoja achague. Chagua kwenye utaenda. Kama utaenda kwa Mungu sawa, ushike maneno yake, shika sheria zake. Na neno la Mungu linasema katika Yohana wa kwanza, amri za Mungu sio nzito kwa wale ambao wanataka enda mbinguni. Wenyewe wanaona kama ni nzito, ni wenyewe wapende kwenda mbinguni. Na mwenyewe anataka vya dunia abakie kwa vya dunia, lakini ajue kule kwenye tunaenda ndio tunaenda ishi milele. Hapa tuko mu parking, tuko parking, watu wako huko najichagulia kama utaenda mwa hii basi, kama utaenda mwa hii basi. Na sasa ndaenda hapa, ndaenda hapa. Kwenye mtu unajibeba na huko huko. Namna gani mtu anachagua kufatana na matendo yake? Tujikaze twende mbinguni. Wandugu ambao walikuwa hapo sasa walianza kanisa wakati wa mitume, walikuwa ushirika, yani na kwa moyo mweupe. Leo watu wengi wanachekea wenzao, anakuchekea unawaza ni rafiki yako, Lakini ukipata shida unasikia habari iko na yeye ndio alikusengenya, yeye ndio alisema ule basi anajileta hapo Bulaya hivi hivi, basi vile hivi. Unasikia maneno yenye anasema iko kinyume na jinsi anakuambiaka wakati mnaonana. Wakati mnaonana anakusalimia, jambo baba fulani, jambo papa, jambo mama fulani, jambo mama. Lakini wewe mama unapopata shida, yeye ndio anakuwa wa kwanza kukusema. Umefukuzwa kazi, yeye ndio anaanza kusema sasa na kazi haiwezake. Basi alikuwa kazi haiwezake, si ndio tulikuwa tunamuonyesha, unamuonyesha ya wapi? Utatumika vyako na vya mwenzako. Ile kabisa unasikia yeye ndio alikusengenya, lakini akikuonea, akikukutana anakuchekea. Na juu huku Bulaya kuko hii system hii modele tu, unaona mwenzenu tu unamjua haumjui, au mzungu au mtu mweusi, unafanana ukucheka na haucheki, unaonesha tu vimeno, lakini ndani mtu hana cheko. Ndio watu wanakuwa wanafiki sana. Na sasa wako wanafiki na wako mkanisa. Mule mule mkanisa unaona mwenzenu kabisa, labda anaweza kuwa mwenzenu mtumishi, unasema sema huyu kabisa ndio naambia siri yangu, aniombee juu ya hii shida. Aye, kwenyange kuombe, anafanya kama anakuombea, lakini anaenda anaitangaza, anaenda anaitangaza, anaenda na kuchafua, anaenda anaongezea na vingine.